Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kumbukeni kwamba mradi huu ambao leo tunaufanyia uzinduzi rasmi, mradi huu tunatekeleza katika mikoa hii mitano katika halmashauri saba, ambayo halmashauri nne ziko katika bonde la mto Ruaha Mkuu, lakini halmashauri tatu ziko katika ukanda huu wa bonde ya Ziwa Rukwa. Tulifanya hivi makusudi mradi huu kwa sababu ya kuleta mafanikio makubwa ya utunzaji wa mazingira katika ukanda huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wale viongozi wengine wote kutoka mikoa mbalimbali, nimefarijika kwanza kwa ninyi kwa kuona mmeweka madhubuti ya usimamizi wa mradi huu ambao unagharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 12, zaidi ya shilingi bilioni 27 hivi fedha za Kitanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wengine mliokuwepo hapa, nilipata fursa kutembelea mradi huu katika baadhi ya mikoa, kwa kule Mbarali na maeneo ya Mbeya DC niliweza kutoa vifaa, nikiwa nimeshiriki kutoa vifaa hivi vya utendaji kazi zikiwepo kompyuta. Lakini mkoa wa Iringa niliweza kupata fursa kutembelea mradi huu, hasa upande wa utunzaji wa mazingira, upande wa jinsi gani watu wanajishughulisha katika ujasiriamali, hasa ufugaji wa ng'ombe na kilimo mseto ambacho ni muhimu sana katika maisha ya sasa. Lakini leo hii nimepata fursa ya kutembelea zile component tatu, josho, lakini banio kwa ajili ya kuhakikisha ng'ombe wanatibiwa vizuri, lakini sehemu ya birika ambapo ng'ombe wanapata fursa kuweza kunywa maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwaomba niwapongeze wakuu wa mikoa wote na viongozi wote mnaosimamia maeneo haya. Mradi huu mmeutendea haki. Mmeutendea haki kwa kusimamia vizuri na kuona tija katika maeneo mbalimbali. Wataalamu wangu ambao mradi huu unasimamiwa na Daktari Mapunda. Daktari Mapunda uko wapi? Hey, Daktari Mapunda ambao amefanya kazi kubwa sana. Nimejiridhisha. Taarifa walilonipa ni kwamba kabla ya utekelezaji wa mradi huu, maeneo ya hapa Kasansa, maeneo ya juu, maeneo mengine yalikuwa hali yake sio nzuri. Lakini leo hii tunaona vyanzo vya maji vinaendelea vizuri na maji yanatiririka. Na hii inaonyesha commitment ya wananchi kwamba mradi huu wameukubali. Binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana, ambao kazi yangu kubwa kusimamia mradi huu, naomba niwapongeze viongozi wote na wananchi wa maeneo haya kwa hii kazi kubwa ambayo mmeifanya ya usimamizi wa mradi huu, lakini mtaendelea kuifanya katika usimamizi wa mradi huu. Lakini nimesema leo hii kuna mambo mawili tunayafanya. Kwanza katika mradi huu, lakini swala zima la wiki ya mazingira duniani. Kama ninavyofahamu ndugu zangu, mwaka 1972 kule nchini Sweden, jumuiya ya kimataifa iliamua sasa kuanza kuadhimisha shughuli za kimazingira duniani. Na mwaka huu sisi Tanzania tumeungana na wenzetu. Maadhimisho haya kimataifa yanafanyika kule Saudi Arabia, Riyadh, na sisi mwaka huu tunayafanya. Na maadhimisho mwaka huu tumeamua kuyazindulia hapa Katavi kama nilivyosema awali, na kilele chake kitakuwa kule Dodoma siku ya tarehe 5 mwezi wa 6. Lakini kifuatiwa na shughuli mbalimbali. Kwa mfano, tarehe 31 ambayo ni kesho kutwa, tutakuwa na kongamano kubwa la kimazingira katika ukumbi wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam. Sambamba na hiyo, siku ya tarehe 1 itakuwa ni maelekezo ambayo tumeyatoa tokea juzi kwamba halmashauri zote, wilaya zote na mikoa yote iendeshe zoezi la usafi katika nchi nzima siku ya tarehe 1. Na katika shughuli hii viongozi wa kitaifa watahudhuria katika maeneo mbalimbali. Katika kanda ile ya Pwani ambao Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango atashiriki kule, Waziri Mkuu akiwa katika kanda ya Ziwa, lakini hali kadhalika kanda ya huku ya Nyanda za Juu Kusini ikishirikishwa, mgeni rasmi atakuwa Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Dodoma atakuwa naibu waziri mkuu. Kwa hiyo eneo hili siku ya tarehe 1, niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, ni siku mahususi ambayo Tanzania imetoa maelekezo ambayo ukiachia maeneo yale ya kikanda, mikoa yote imeelekezwa siku hiyo kufanya siku ya usafi. Lakini siku ya tarehe 3 itakuwa ni siku mahususi ya kongamano la kimazingira kuonyesha maonyesho mbalimbali ya kimazingira yataanza pale Dodoma, lakini yanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 6, lakini siku ya tarehe 3 yatafunguliwa. Niwaombe wadau wengine ambao watapata fursa kufanya maonyesho katika ukumbi wa Jakaya Kikwete pale Dodoma wajitokeze kuungana na Watanzania wengine kuonyesha bidhaa mbalimbali na teknolojia mbalimbali ambao Watanzania wanapaswa kuziiga katika utunzaji wa mazingira. Na siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 mkoa wa Katavi utapata fursa ya kukaribishwa rasmi katika siku ya kilele cha mazingira duniani kitachofanyika pale Dodoma, na kukaribishwa kwenu ni kwa sababu ya tija yenu mlioifanya katika usimamizi wa mazingira. Mkuu wa mkoa amesema hapa halmashauri ya Katavi ya Tanganyika Ambayo ilifanya kazi kubwa sana katika swala zima la biashara ya kaboni. Tumeona mlianza trend, walianza kidogo kidogo ya kupata fedha, na mwaka huu ni kwamba wanapata zaidi ya shilingi bilioni 14 fedha za Kitanzania. Tujiulize katika halmashauri zetu ni mapato kiasi gani yanakusanywa kwa mwaka kwa vyanzo vyote. Utaenda halmashauri zingine ni kwa mwaka mzima wanakusanya sio zaidi ya bilioni 3, bilioni 4 kwa vyanzo vyote. Leo hii halmashauri ya Tanganyika kupitia biashara ya kaboni wanakusanya bilioni 14 plus kwa chanzo kimoja cha biashara ya kaboni. Hongereni sana Katavi, hongereni sana wana Tanganyika kwa hili jambo kubwa mmeweza kulifanya. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mradi huu ambao faraja yake ni kwamba kazi yake kubwa ni utunzaji wa mazingira. Lengo ni kwamba tupate utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini kupata fursa maeneo mengine ya kiuchumi. Kwa mfano kama tulivyosema ni kwamba uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo vya kusindika bidhaa mbalimbali, wale wa alizeti, wale wa mpunga na vingine. Hii ni faraja kubwa ambayo imefanyika katika mradi huu. Lakini swala zima la uchimbaji wa visima ambao kwa ajili ya miradi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, jambo hili ni kubwa ambalo linafanywa ndani ya mradi huu. Sambamba na hizo, swala zima la umiliki wa ardhi. Na ndio maana hili naomba niwashukuru sana Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kakangu Pinda. Sisi ni kama financiers, ninyi kazi yenu kitaalamu. Kwa kweli tunawashukuru sana Wizara ya Ardhi. Leo hii mradi huu umefanikisha hati 4450. Piga makofi tafadhali. Ambao hili ni jambo kubwa sana kufanikisha hizo hati zote 4450, ambao hapa mmesikia hapa peke yake ni hati 1046. Ni faraja kubwa sana katika mradi huu. Tumeona changamoto kubwa sana hasa ya watu ambao wanakosa hati za ardhi. Kupitia mradi huu umeleta mafanikio makubwa sana katika mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, nimefarijika sana kusikia maono mbalimbali na hasa watoa taarifa ya kwanza walivyokuwa wakizungumza swala la faida na baadhi ya changamoto na nini kifanyike katika maeneo mbalimbali. Nimesikia ambalo mbunge amelizungumza jambo hili na mwenyekiti wa halmashauri aliguzia jambo hili na mkuu wa mkoa amekandamizia swala zima la biashara ya kaboni. Naomba niwahakikishie ofisi yangu ambayo inakuwa ni kazi, ni ofisi ambayo inafanya uratibu chini ya kituo chetu cha Carbon Monitoring Center. Naomba tuwaambie tutawapa ushirikiano wa kutosha ili mradi muingie katika biashara ya kaboni. Ninafahamu tulivyofika Tanganyika kule vijiji vilivyoingia katika biashara hii ni vijiji 8. Vijiji 22 tayari mpango wake umeandaliwa. Manake nina target ya kupata vijiji 30 kule Tanganyika. Lakini huku tena kuna vijiji ambao vipo. Imani yetu kubwa ni kwamba mkoa wa Katavi inawezekana miongoni mwa pato lake kubwa litakuja katika ngazi za vijiji na halmashauri zetu itatokana na biashara ya kaboni. Nikuhakikishie mkuu wa mkoa, nikuhakikishie mbunge wa Kavuu, ofisi ya makamu wa rais, na hii inamwelekeza naibu katibu mkuu lisimamie jambo hilo, walipokwama wapi, nini kifanyike, ili mradi watu wa Katavi katika vijiji mbalimbali waweze kupata manufaa makubwa katika eneo hilo. Ndugu zangu, naomba niwaambie, dunia leo hii inakabiliwa na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Ni kwa sababu ya kuto kutunza mazingira. Leo hii tunashuhudia dunia, swala la ukame umetokea maeneo mbalimbali duniani. Wengine wanakosa hata kulima chakula na kupata maji ya kunywa wenyewe na mifugo kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Ni changamoto ni kubwa sana. Jana niliwaeleza wenzenu, leo hii nchi za kusini mwa Afrika, nenda Namibia, nenda Botswana, nenda Angola na South Africa, ukame umeshamiri mpaka mifugo wanakosa maji ya kunywa. Lakini mabadiliko ya tabia nchi leo hii maeneo mengine yamekumbwa na mafuriko. Mfano, nchi za mashariki mwa Afrika, Tanzania, Kenya, Somalia, Ethiopia, tumeshuhudia mafuriko mbalimbali yaliyojitokeza. Lakini maeneo mengine tumeshuhudia kuongezeka kwa kina cha maji. Mfano, maji ya Ziwa Tanganyika. Mwaka wa juzi Ziwa Tanganyika, wataalamu wa bonde wamesema kiwango cha maji kimepanda wastani wa mita 2.2. Lakini leo hii ina maana kiwango cha maji kimezidi kuongezeka katika Ziwa Tanganyika. Haya yote ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tutunze mazingira yetu. Niwaombe na niwaagize wale wa afisa elimu katika maeneo yenu, simamieni shule zenu kuhakikisha kwamba miti inapandwa na wanafunzi, kwa lengo kubwa wanafunzi tulisishe utamaduni wa utunzaji wa mazingira. Katavi oye! Katavi oye! Imani yangu kubwa tukifanya hivi ndio ajenda ya utunzaji wa mazingira. Lakini hata hivyo jambo la usafi, ndio maana nimesema tarehe 1 tutapeleka message katika taifa hili, swala zima la usafi. Ndugu zangu, maeneo mengine hayaridhishi. Barabara, mitaro imejaa takataka, miji imechafuka.
Maradhi yanajitokeza. Madhara yake makubwa ni kwamba tutakuwa na magonjwa mengi sana yanayotokana na swala zima la uchafu. Hospitali zetu tutatumia dawa nyingi sana. Niwaombe wa Tanzania na hasa katika mamlaka za serikali za mitaa, jukumu hili wakurugenzi katika maeneo mbalimbali, simamieni ajenda ya usafi, na kama tutavyokokoteza tena siku ya tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2024. Imani yangu wakurugenzi wote mtasimamia eneo hilo kwa kuwapata wakandarasi waliokuwa mahiri ama vikundi vya vijana au kina mama wataofanya ajenda ya usafi katika maeneo yao kwa lengo kubwa kwamba nchi yetu iwe safi na salama. Ndugu zangu, kumbukeni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mwana mazingira namba 1. Kumbukeni alipokuwa makamu wa rais tarehe 30 mwezi tarehe 12 mwezi Desemba kule Dodoma mwaka 2017 alizindua kampeni ya kukijanisha maeneo mbalimbali. Hili ni waombe sana hasa wana Katavi, kwa kumpenda Mheshimiwa Rais tuige matendo yake mazuri. Japokuwa Katavi najua hapa mnapanda vizuri miti, lakini na uharibifu ni mkubwa, kwa sababu leo hii Katavi population ukuaji wake inawezekana ndiyo mkoa inawezekana ukaongoza kwa growth rate, kwa idadi ya ukuaji. Mikoa mingine kitaifa wastani wa asilimia 2.1, Katavi ni asilimia 7.1. Maana yake ni nini? Ndio maana mmetoka wastani wa watu 500,000 mpaka sasa mko milioni 1 plus. Katika hili lazima tuhakikishe kwamba ukuaji wetu wa idadi yote ya watu tuendane sana sambamba na utunzaji wa mazingira.